Njoo.
Eh?
Njoo.
Wewe ni nani?
Sogea hapa.
Wewe ni nani na umefuata nini kwangu?
Mimi ndo yule wapwa zako wanaotaka kunioa.
Unasema?
Namaanisha mimi ni mkwe wako.
Kwa hiyo ina maana wapwa zangu wanataka kukuoa wewe wote wawili.
Sirudiagi mara mbili.
Inawezekana vipi mwanamke mmoja akaolewa na wanaume wawili?
Katika jamii yetu tunaweza tukaolewa tena wanaume 20. Kwa hiyo wawili si kitu kwangu.
Eh?
Na halafu ulichokiona hapa iwe siri yako. Usije ukamwambia mpwa wako hata mmoja.
Mwenyezi Mungu anapopanga mambo yake anakuwa na makusudio maalum, kwa sababu Mungu alijua kabisa kama ningenyosha moja kwa moja hadi nyumbani nisingekukuta. Maana mjomba wangu wewe ni mzurulaji. Mjomba unazurula kwa sababu na nina wasiwasi mjomba hapo utakuwa unatafuta pisi,
Mjomba, mimi sasa hivi nipo huru. Sina mke, sina mtoto wa kunyonyesha kwamba ninatakiwa ninyonyeshe. Kwa hiyo ina maana mimi natembea ninavyotaka.
au sio eh?
Na ndio maana ukija kwangu uje kwa taarifa.
Ah, mjomba bana, na wewe mjomba mambo yako wewe.
Ehe, haya niambie.
Jambo ambalo nilikuwa nafanya nakuja si nyumbani kwako, nilikuwa nakuja kwa sababu ya lile lile swala lile na ile piskali ambayo nimekuambia, nilikuwa nakuja tuandike barua tupeleke kwa wazazi tumalize kila kitu.
Lakini mjomba, sasa hivi naona mimi yani unakuwa sasa mimi unanifanya mjomba kweli ni mama. Lakini unakofikia sasa naona unanitania sasa.
Sasa mjomba, hebu fikiria, sina bibi, sina babu, yani hatuna bibi hatuna babu. Na yule dogo kama hakutani ni yeye mwenyewe. Ila mimi nikipata nafasi na kuchalazia na kutania kama kawaida, kama hutaki basi mimi nitafutie babu, nitafutie bibi. Mimi nakutania bwana.
Kwa hiyo mjomba, swala lako ni lile lile.
Nitakuwa na swala gani tena jingine?
Mke ni mwingine au ni yule yule?
Piskali ile ile iliyonyooka kabisa, pisi imeenda hewani mtoto.
Sasa sikiliza nikwambie mjomba. Katika hili swala mimi siwezi tena. Yaani uniache kabisa. Kama kuna mwanamke mwingine umempata, mjomba, mimi nipo tayari kwa kila kitu. Lakini kama ni yule yule, mjomba, hilo mimi hapana.
Mimi mjomba nimekustukia. Najua kabisa wewe bado una mambo ya kikabila. Wewe unataka mambo yako sijui ya kingoni kwa sababu wewe ni mngoni na mimi nitafute mwanamke wa kingoni. Mimi sitaki. Mimi hata kama ni Msumbawanga, sijui ni Mfipa, sijui ni Mfilipino, nataka mimi na hata huko Sumbawanga najua kabisa ikifika usiku tunafia fia, tunapaa zetu fresh. Mimi sitaki mambo ya ukabila mjomba. Mimi naoa mwanamke yoyote. Yule yule nataka tu tukafanye mpango.
Sasa mjomba, unakoelekea sipo.
Sawa?
Imefikia wakati unabishana na mimi mjomba wako. Sasa sikiliza nikwambie. Kwa masuala mengine mjomba niite.
Lakini mjomba,
Hakuna lakini mjomba.
mimi nikwambie tu kule mjomba, nimeshaamua jambo langu haliwezi likaishia njiani. Nitanunua wajomba, nitanunua sijui mama, sijui mashangazi, nitanunua familia nzima.
Karibu. We mtoto karibu. Ni watoto siku hizi mmekuwaje? Mbona wajeuri kiasi hicho? Si nimekwambia karibu? Au nisikii? Karibu! Haki ya Mungu mtihani. Hivyo mtoto una shida gani? Una shida gani na mimi?
Baadaye nitakuja na mgeni wangu, wala kaongee kitu chochote.
Kwani we ni nani?
Mimi si ndo yule ulionikimbia?
Ina maana wewe ndio nilokuona kule?
Ndio.
Na umekujuaje nyumbani kwangu? Ina maana wewe ndio nilokuona kule?
Yeah, ndio mimi ulioniona kule. Nakuja na mgeni wangu. Ole wako ulopoke.
Haya.
Shikamoo shangazi.
Baba.
Mbona jamani, shangazi kweli kutoka pale mpaka hapo maji yote mwenyewe.
Karibuni sana.
Wewe ungekuwa umeenda kutembea kilomita 10 kama wenzako wa vijiji fulani huko.
Amna. Tunajua tena ndoo hii imejaa sana mwanangu. Karibu.
Sasa nilikuwa nipo kwenye safari zangu huko za usuulaji. Ila nikaona napita maeneo ya hapa, nikaona sio vibaya nitembee, afu bahati nzuri pia niko na mgeni mkwe wako huyo.
Ndio. Karibuni sana. Huyu mkwe wangu mimi?
Ndio, huyu mkwe wako.
Mzuri mwanangu, umejitahidi kuchagua.
Mimi tena mimi nakosea afu shida ilivyokuwa mrefu mrefu hivi.
Ndio, mzuri kweli binti. Kabila gani?
Mzaramo.
Mzaramo eh? Karibu sana nyumbani.
Leo masuala kabila.
Hamna mwanangu, mtoto mzuri lazima umuulize. Anaonekana na tabia njema kweli mwanangu.
Hizo kweli kweli shangazi.
Jamani mwanangu, sasa hapa umeleta kitu baba.
Shangazi nayo jamani, leo kweli mtu anaweza kumuuliza maswali yote hayo, utampasua kichwa. Na nimekwambiaje? Tupo kwenye safari zetu, lakini kuna siku tutatenga maalum kwa ajili ya wewe.
Sikia shoga yangu, utakuta mchawi hapa kijijini. Maana hii dawa
Shoga huku porini.
sio kuzuri mbona.
Nashangaa binti mzuri kama wewe unakujua mpaka huku.
Naona umeanza.
Hamna. Lakini shoga yangu, hivi tansaidia kweli?
Sikiza nikwambie shoga yangu. Mimi sio mganga, ila ni mtaalamu sana wa mambo kama haya. Hata kule kwetu watu wengi sana nilikuwa nawasaidia kwa sababu ya hivi viumbe vya ajabu. Kwa hiyo nakuhakikishia hii dawa ukiwa nayo hakuna kiumbe yote atakayekusogelea. Na hata kama upo njiani umekutana na mtu kiumbe cha ajabu au ni nyoka, atakuogopa nakwambia.
Lakini umemuona huyo nyoka yenyewe, nyoka mkubwa, nyoka mtu.
Nimekwambia hii dawa ni kiboko. Hata awe nyoka mkubwa design gani, hii dawa ananywa mwenyewe, na hata akikuona njiani atakuogopa na kukimbia. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa kwa hilo.
Basi ikiwa hivyo shoga yangu nitashukuru, maanake ananitesa sana huyu mtu. Si mtu, si shetani, si jini, linanitesa kweli, yani linaniumiza sana.
Usijali. Usijali shoga yangu. Hii ni kiboko ya viumbe kama hao.
Basi sawa, acha mimi niende kwa sababu hilo lidudu lenyewe hapa tunavyoongea linaweza hata likatokea yani.
Usiogope, ila tu kikubwa zingatia. Kila siku utakapolala, hii dawa unachukua, unaweza ukalalia au ukaweka chini unalala. Zeni utakuwa tu salama.
Basi sawa rafiki yangu.
Haya, ngoja mimi basi niende.
Ah, sawa.
Haya. Nimetingwa sana. Shika na hii.
Ah.
Itakusaidia.
Kweli eh? Basi haya rafiki yangu. Kwa kweli ikinisaidia nitashukuru kweli Mungu jamani. Maana yule nyoka yule mimi jamani.
Nini sasa? Unataka nini?
Ila nikwambie kitu. Yaani wewe na mdogo wako mna tofauti mkubwa sana.
Wa muonekano ni?
Kuna mambo tu, yani mpo tofauti, yani mpo tofauti na mwenzio.
Na kama tutakuwa tuko tofauti, basi mimi nitakuwa nimemzidi kila idara.
Sawa, tuachane na hayo. Nilichokusimamisha hapa ni kwamba yani sitaki turudi tena hapa. Haya mazingira sijayapenda.
Kwani ana shida gani? Ngoja sasa nikwambie kwanza sababu ya kufanya mpaka nimeamua tuje mazingira haya hapa. Kwanza ni sehemu tengefu. Hapa ni kwa mshikaji wangu. Ingawa panaonekana hapa koloko, hapa ni kwa mshikaji wangu kama ambavyo nilikwambia awali. Nimekuja sehemu ambayo imejitenga namna hiyo kwa sababu kule naona tunajicholesha sana. Kule mieyusho sasa sijatamani leo tena twende kule. Kwa hiyo unisamee, lakini kama unanipenda basi utanilinda.
Sawa.
Namaanisha hivi, utanilinda na madhaifu yangu.
Sawa. Ila kama nilivyokuambia, yani bora tu tuende sehemu nyingine, lakini sio sehemu hii. Sio mazingira salama hapa. Yaani sijapapenda kabisa.
Unapoongelea mbona salama wewe tangu tumekuwepo hapa ushasikia hata hodi? Uliona hata kiumbe kinapita pita ovyo hapa? Hamna, labda sana sana unaweza kuona labda mende tu hivyo hivyo viumbe vya kawaida tu huko ndani. Lakini ni sehemu imetulia, hata sauti za usi, hata sauti za watu.
Sawa, basi usiwe mbishi. Basi tuondoke basi. Ila sehemu hii sitaki tena tuje. Umenielewa?
Yani
Shangazi yangu huyo.
haya, na mbele mmetoka wapi saa hizi? Shikamoo shangazi. Baba za mtokako.
Si tunakotoka ni salama. Kama kawaida kati zetu toka hapo mtaani. Na pia leo kwanza hiyo ni mboga gani?
Hii inaitwa nani?